Nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Kama kawa. Hiyo tutaifanya baadaye.
Naam.
Wewe hata usijali dokta. Habari za Pasaka, habari za weekend, habari za wiki nzima, habari za tangu Jumapili iliyopita.
Kwa kweli
Ongelea kwenye mic kwanza dokta.
Mungu wetu ni mwema sana.
Okay.
Yes, kabisa kabisa.
Ndio, kuna mpya gani huko dokta?
Kweli hali ya hewa iko sawa.
Okay.
Mungu anatusaidia.
Au vipi?
Kila kitu kinakwenda.
Sawa, hali ya hewa inaruhusu vipi dokta? Maana wewe ni dokta alafu na hali ya hewa kama hii kuna maneno mengi ambayo tunasikia sema kwamba ni hali fulani ambayo inaashiria chochote, especially kwenye kilimo cha watoto ndio inafiti sana au
Ukitaka kuipeleka huko itaenda, lakini ukiamua kuipeleka pia kwingine, nafikiri pia hata ukiwa mkulima huu ni muda mzuri wa kulima sasa, kwa sababu utakuwa uchoki, yale nani, hali ya hewa ni nzuri inaruhusu.
Sasa kwa Dar es Salaam hali ya hewa inaruhusu vipi na kati huku hamna mashamba?
Ni muda wa wafanyabiashara kuanza kuuza miavuli sasa na makoti na masweta. Nafikiri usikimbilie kuwaza huko ulipokimbilia kuwaza.
Nimewaza wapi? Nimewaza wapi dokta?
Kwa nini usiwaze hizi fursa ambazo zinapatikana kwa mvua kunyesha?
Au sio bana?
Mkauza makoti, mkauza mabuti.
Vijana ndio wameniambia bwana, hali ya hewa hii hapa bwana, hii sitoki, yani TANESCO hawajakata umeme, unaunga kilo nusu kilo ndani, mapenzi ya kusumbui, basi nakwambia ni raha burudani.
Hii hali ya hewa mimi ninavyoona hali ya hewa inashawishi kuuza mahindi, inashawishi kuuza miavuli, kuuza masweta, kuuza mablanketi, inashawishi huko.
Au sio? Sio mambo mengine.
Huko nako kwenda huko,
Watoto wa Farao, vijukuu vya Farao.
huko sasa
Au kufanya mapambio ndani, kufanya maombi.
kama au watu ambao mna maeneo nyumbani kwako hapo unaweza ukalima kidogo ukapata kibustani pale, ukapata matunda ambayo au ukapata mboga za majani ambazo umezima mwenyewe, ambazo utakuwa na uhakika kwamba hizi mboga za majani hizi zimelimwa kwa uzuri, siweki madawa. Maana unajua siku hizi matunda, mboga za majani, unajua kawaida zamani ukisikia mboga za majani unafurahi kwa sababu unajua ni kitu ambacho kina faida. Sasa hivi imekuwa tofauti sana kwa sababu mboga za majani pia zimekuwa chanzo cha magonjwa kwa watu wengi sana sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya wakulima wanakuwa sio waaminifu wanapokuwa wanalima haya mazao.
Kweli.
Mtu analima mboga za majani halafu anapuliza dawa, kabla hizo dawa hazijaisha nguvu anavuna ile mboga ya majani. Kwa sababu kuna baadhi ya dawa unaambiwa ukishaipuliza hii dawa kwenye mboga ya majani usiivune hiyo mboga mpaka labda baada ya wiki 3 au mwezi ili dawa iishe nguvu.
Okay.
Sasa kuna mkulima mwingine ananyunyiza dawa leo, baada ya wiki siku 3 5 mbele anavuna. Mkulima anapoenda kula, mlaji anapoenda kula yale mboga majani, anakula yale madawa kwa kweli.
Inamwathiri.
Kwa hiyo sasa ukilima mwenyewe, na maana utalima kwa utaratibu,
Kwa hali ya hewa kama hii.
kwa hali ya hewa kama hii sasa. Ni muda mzuri wa kulima huu.
Okay. Muda mzuri jamaa, mmesikia vijana wa Dar es Salaam? Dokta akasema huu ni muda mzuri wa kulima. Sio mnalimana, kulima. Au sio bana dokta?
Naam, naam.
Ndio dokta, niambie ndugu yangu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Naam, naam. Nadhani kwa wiki iliyopita tulizungumzia jinsi ya kutibu magonjwa mbalimbali, jinsi ya kutibu pressure, jinsi ya kutibu magonjwa ya cholesterol au rehemu.
Ndio.
Sasa siku ya leo bwana, kwanza tutaangalia tabia nne ambazo ni hatarishi kwa afya ya binadamu, lakini pia tutaangalia jinsi ya kutibu ugonjwa wa kisukari hapo nyumbani kwa kutumia maji, lakini pia tutaangalia jinsi ya kutibu maumivu ya kichwa ya kutumia dawa yoyote ile na ukapona kabisa.
Asante sana Dr.
Naam, naam.
Babishomba huyo hapa. Kwanza shout out sana kwa vijana waliotengeneza nyimbo yako ile, au sio bana, na nadhani itakuwa ni jingo yako.
Kabisa kabisa.
Tukishirikiana na Peace is the President Professor, na yeye yuko jikoni anaandaa vitu kwa ajili yako, au sio bana.
Aha. Sawa sawa. Naam, naam.
Tunashukuru kama timu Msiri na Wana, kama timu Afya Kwanza, si ndio?
Naam. Afya nyumbani, yes.
Afya Nyumbani Kwanza, kwa mtu kujitoa kama vile hivyo na hujamtuma, unajua huo ndio upendo, au sio bana?
Naam. Kabisa kabisa. Na hata simjui.
Lakini pia shout out pia kwa Mama Chanja. Mama Chanja, una lolote la kumwambia? Mama Chanja ameambiwa maharage ya soya, yeye kaenda kukanga na mafuta, au sio bana? Mwisho wa siku ndicho kile ambacho kimemtokea, au sio? Lakini shout out kwa kila mtu ambaye ametoa ushuhuda wake kwenye social media, au vipi?
Naam, na kuna wengine wamenitumia hadi hela, nimeshangaa kwa kweli.
Sasa tugawane basi.
Kuna mtu mwingine kuna mtu mwingine amenitumia pesa kama watatu hivi, mtu hakujui, lakini anasema ulichokifundisha kimenigusa.
Ah, dokta, kumbe kuna maokoto ameingia.
Nimesikiza Msiri na Wana, chukua hiki. Kwa kweli Natia moyo sana.
Sasa hiyo ile iwe imepitia huku jamani, niwe namtumia dokta.
Sasa labda Msina Wana Foundation, labda Msina Wana Foundation labda hawana account rasmi ndio maana
Account zipo, ndio maana foundation iko pale. Zipo bwana. Bana hongereni sana, au sio bana?
Naam.
Tunapata shuhuda nyingi sana kutoka kwa vijana wenzetu, au vipi? Na mara nyingi waga, kwa mfano mtu kama mimi, mtu akinipigia simu na reply message na nini, kwa sababu naamini watu wengine hawana shida na hela, wana shida na faraja, au sio bana?
Naam, naam.
Yeah, kwa hiyo hatujui ni nani ambaye amekucheki, nani ambaye ameku namna gani, si ndio? Na vitu vingine kama hivyo. So all in all tunashukuru sana Babi Shomba huyu hapa kwenye nusu saa, saa 9 dakika saa 10 kasoro sasa hivi, au vipi eh? Na tuko naye mpaka saa 10:30 tukiwa na sign out. Nadhani intro alishakwambia hapo, tunatibu leo kisukari, namna ya kutibu kisukari ukiwa hapo hapo nyumbani kwa kutumia maji ya kunywa, au vipi bana?
Kwa kutumia maji ya kunywa. Maji ambayo uko nayo hapo hapo. Nafikiri kwa wale ambao watu wanafuatilia kuna njia inaitwa water therapy.
Basi tutaenda huko huko kwanza, au vipi bana? Babi Shomba tunaye hapa. Chukua peni, chukua karatasi, washtue washikaji. Najua sasa hivi ushashiba pilau, au vipi? Asante kwa kuacha kutualika pilau lako, na sisi hatuna noma. Sisi tunakualika kwenye show yetu mpaka saa 12 kamili, au vipi bana? Babi Shomba karibu.
Asante sana. Naam, kama na kweli umeongea vizuri kwamba mtu ambaye anaweza kuandika ni vyema zaidi akaandika, ili baadaye usije ukasema hivi hapo ulisemaje?
Yep. Au rekodi tu, afu lakini pia show tunaipeleka YouTube yote.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana simu kubwa pia anaweza akapita Msina Wana Show, nafikiri
Yeah, Msiri na Wana show hiyo.
Msina Wana Show kwa YouTube eh?
Yeah.
Yes, anaweza akapita pale, au mtu ambaye ana simu kubwa pia anaweza kaingia Msiri Brain Instagram akaangalia akuta link pale akabonyeza ikampeleka kule kabisa bila shida yoyote.
Yeah. Kaenda moja kwa moja, yeah. Na bahati nzuri kwa followers wako huwaga unanitag pale, naweza kanifollow akaenda moja kwa moja.
Naam, naam. Bila shaka yoyote.
Karibu sana doctor.
Asante sana. Naam, sasa tuanze kuangalia sasa baadhi ya tabia hizi ambazo kidogo inabidi takiwa uwe nazo makini ili uwe na afya njema na itakusaidia kustawi kabisa, kwa sababu kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako mwenyewe. Kila kitu kina, kama ufuati kanuni za afya basi mambo yanaweza yasiwe vizuri kwa sababu unajua kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako, kwa sababu ili upate ugonjwa kuna makosa lazima utayafanya.
Endelea tu.
Lakini ukiyaepuka hayo makosa basi utaishi vizuri na Mungu atakusaidia na utakuwa na afya njema kabisa na maisha yako, utaona maisha yako yanastawi kabisa. Hata uchumi, unajua kuna wakati mwingine unakazana, unaweka nguvu nyingi kwenye kufanya kazi. Unakuta unafanya kazi lakini ile fedha ambayo unaipata kwenye kazi inaishia kwenye matibabu ya dawa. Kwa hiyo watu wengi mnapokuwa mnafanya kazi, jitahidi pia usifanye kazi kwa sababu afya yako. Kwa sasa wanaume wanafanya kazi, wengine wanashinda njaa, wanakula vyakula ambavyo havina afya kwa sababu ya utafutaji. Sasa unapokuwa unatafuta fedha, kumbuka mtaji wako wa kwanza kwenye utafutaji ni afya yako.
Sure.
Endapo afya yako itakuwa inalegalega, basi hata hiyo fedha unayoitafuta itaishia kwenye matibabu na huenda isitoshe.
Na ndio maana Babi Shomba tupo naye kwenye chama la wana hapa.
Imeisha hiyo. Wanaume wanaokula kuku wa kisasa, mwanaume unayekula kuku wa kisasa, watoto wako watafanana na baba mwenye nyumba wako. Au kama una house boy, watafanana na house boy wako. Mwanaume ambaye unakula kuku wa kisasa, watoto wako watafanana au wanao watafanana na baba mwenye nyumba wako, au watafanana na house boy wako, mfanyakazi wako wa ndani wa kiume, au majirani zako.
Naua. Na au houseboy.
Kama una vijana wajao wako, basi watoto wako watafanana na hao vijana, kwa sababu hawa kuku wa kisasa hawa wanakuwa wanakuzwa kwa madawa ambayo haya madawa yanakuwa yana homoni za ukuaji, au kwa lugha rahisi tuseme wanakuwa hawa kuku wanakuwa na homo, wanakuwa wanakuzwa kwa madawa ambayo madawa yanakuwa na homoni za kike, ambapo unapokula sasa, unapokula hawa kuku unakula yale madawa.
Rahisi.
Sasa hizi homoni kama nilivyosema, hawa kuku wa kisasa
Alright, yeah, Lukia pesa. Lukia pesa, usijaribu. Usijaribu wewe. Tuendelee.
yes, ama nianze upya ili anayesikiza apate vizuri zaidi.
Hawa madawa? Yeah, mwanaume ambaye anayekula kuku.
Yes.
Tuendelee.
Mwanaume unayekula kuku wa kisasa, watoto wako watafanana na baba mwenye nyumba wako au houseboy wako. Mwanaume ambaye unakula kuku wa kisasa, wanao au watoto wako watafanana na baba mwenye nyumba wako au watafanana na houseboy wako, kwa sababu hawa kuku wa kisasa wanakuzwa kwa madawa ambayo haya madawa yanakuwa yana homoni za ukuaji ambazo hizi ni homoni za kike. Unapokula hawa kuku wanaenda kuharibu, wanaenda kushusha homoni zako za kiume.
Na homoni zako za kiume zinaposhuka mwanaume, hamu ya tendo la ndoa hauwezi kuwa nayo, nguvu za kiume huwezi kuwa nazo, uwezo wa kutungisha mimba pia unapotea. Lakini pia kwa wanawake, wanawake ambao wanakuwa kuku wa kisasa hawa.
Wanawake wanaokula kuku wa kisasa
na wenyewe wanakuwa kwenye hatari ya kupata uvimbe kwenye kizazi. Kati ya sababu ambayo inasababisha uvimbe kwenye kizazi ni wanawake ambao wanakula kuku wa kisasa. Kwa sababu kati ya chanzo cha hili tatizo ni kuzidi kwa homoni ya kike. Kwa hiyo mwanamume kuwa unakula, mwanamke pia kuwa unakula hawa, pia na wewe hauko salama. Kwa hiyo kama hauwezi kununua kuku wa kienyeji, basi wewe kafunge ndoa na matembele, lakini kuku wa kisasa hawa sio salama kwa afya yako kabisa, jitahidi kuepuka. Sio kuku peke yake, hata mayai.
Hata mayai ya kisasa.
Unakuta kuku hawa ambao wanataka kila siku mwaka mzima, wanakuwa wanapewa madawa ambayo hayo madawa ndio yanawawezesha hao kuku waweze kufanya huo mchakato. Kwa hiyo kila yale mayai ya kisasa unakula yale madawa yanaenda kuharibu afya yako na sio kujenga. Ndio maana tunashauri kama huna uwezo wa kula kuku wa kisasa, basi wewe kafunga ndoa na matembele au mboga za majani, utakuwa na afya njema kuliko kukimbilia hawa kuku wa kisasa ambao kidogo watakuletea changamoto kwenye afya yako. Sasa watoto wako watafananaje na jirani yako au mama mwenye nyumba?
Yani, mtoto wangu afanane na baba mwenye nyumba kisa nakula kuku wa kisasa.
Hapo sasa unatakiwa usomee barua kwenye bahasha. Hapo unatakiwa usomee barua kwenye bahasha, utaelewa kwa nini nimesema hivyo.
Ah, sawa, twende.
Kwa sababu mambo yakishakataa kuna nini tena? Si lazima utakusaidia. Wakisha kusaidia, matokeo ya msaada si lazima yatatokea mbeleni.
Yeah, okay.
Kwa hiyo jitahidi kuwa makini sana ili usiweze kupata hizi changamoto.
Sawa sawa. E bana, kwa wanaume wote ambao tunakula kuku wa kisasa au sabana, watoto wako wanaweza kafana baba mwenye nyumba au na house boy.
Sawa sawa kabisa.
Mimi silagi dokta.
Basi uko salama.
Mimi silagi.
Uko salama, umetoka huko.
Kwa hiyo kama ikitokea mtoto wangu akafanana na baba mwenye nyumba au jirani yangu, kuna namna ambavyo mama watoto atanieleza tu vizuri.
Au labda mnaishi vizuri kiasi kwamba hadi mtoto ameamua kuchukua kwa sababu mnaishi vizuri, mnaishi kwa upendo, mnapendana.
Na baba na baba, kwa hiyo nikipendana na mke wangu, mtoto ataenda kufanana
Labda majirani yako, majirani zako au unaishi nao vizuri.
naishi nao vizuri.
Ndio maana imetokea hiyo sasa.
Ndio maana imetokea hiyo. Asante. Mama mtoto anakusikiliza sasa hivi dokta. Na nashukuru kwa hiyo elimu. Kwa hiyo haina shaka kuanzia leo tutakuwa hatuli mayai ya kisasa wala kuku wao wa kisasa. Of course hawako vizuri kiafya, na maana yake ni kwamba dokta anamaanisha kwamba ni moja kati ya sehemu ambazo zinaweza zikasababisha ukosefu wa nguvu za kiume, si ndio?
Kabisa kabisa.
Performance yao.
Na kwenye kuku wa kisasa, kwenye kuku wa kienyeji hawa, pia kuna tofauti. Wale kuku ambao wanakuwa wanajilisha wenyewe ni tofauti na kuku wanaolishwa. Kuku wanaojilisha wenyewe wanakuwa na virutubisho zaidi, tofauti na kuku ambao wanalishwa.
Wanaolishwa.
Kwa hiyo pia kama una mfugaji wa kuku lakini Mungu amekusaidia una eneo lako, una eneo la kutosha hapo nyumbani kwako, basi jifunze kuwa na waachia kuku wako pia wanajilisha wenyewe, itakuwa na afya njema kabisa.
Wanalishwa.
Ndio maana kuna baadhi ya hata maeneo ya Dar es Salaam hapa unakuta wanakuambia kabisa kwamba yai la kuku ambaye ni wa kienyeji lakini amefungwa ndani unakuta labda anauzwa 500. Yai la kuku wa kienyeji ambaye anajilisha mwenyewe unakuta labda 600 au 700, kwa sababu anafahamu ni tofauti.
Na rutuba ya Bwana dokta, nadhani tumemwelewa na somo bado ndio kwanza linaanza.
Yes. Naam, naam.
Bwana, tunaokula hizo kuku za kisasa, nadhani mmepata hapo kwa nini dokta anasema watoto wako watafanana baba mwenye nyumba au na house boy. Ndio dokta, tuendelee ndugu yangu.
Wanaume mnaopanda magari, maumbile yenu ya kiume yatapungua.
Tunaopanda magari.
Wanaume wanaopanda magari, maumbile yenu ya kiume yatapungua. Kwa sababu mwili wa mwanadamu, mwanadamu unapokuwa hautembei, haufanyi mazoezi, hauoti jua, utapata tatizo la kuzidi kwa cholesterol au rehemu ndani ya mwili wako.
Dokta.
Ambapo rehemu haya ni mafuta ambayo yapo kama nta, ambayo huwa yanaenda kujirundika kwenye mishipa ya damu. Na anapojirundika yanasababisha mzunguko wa damu kwenye mwili wako kuwa hafifu. Sasa mzunguko wa damu unapokuwa ni mdogo kwa mwanaume, hiyo hali hupelekea maumbile ya mwanaume kupungua. Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha maumbile ya mwanaume kupungua ni wanaume ambao wanavuta sigara. Wanaume ambao wanavuta sigara au wanatumia tumbaku kwa ujumla, na penyewe pia wapo kwenye hatari ya maumbile yao ya kiume kupungua ukubwa. Lakini pia jambo lingine ni wanaume ambao wanajichua kwa muda mrefu. Wanaume ambao wanajichua kwa muda mrefu pia ni changamoto. Lakini jambo lingine ni unene au uzito na kitambi. Pia
Kwenye uzito hapo mwanangu Jabili.
wanaume ambao ni wanene pia wana kitambi, wana tumbo kubwa, pia inaweza ikawa changamoto upande wa afya ya uzazi. Lakini pia tatizo, sababu nyingine ni watu ambao wana magonjwa kama pressure na kisukari na hawafuati ushauri wanaopewa na wataalamu afya. Endapo utakuwa na matatizo kama una matatizo ya pressure na matatizo ya kisukari na ufuati maelekezo unayopewa na wataalamu afya, pia inaweza kukupelekea Maumbile yako ya kiume pia mwanaume yakapungua. Lakini pia ingawa sasa kuna baadhi ya wanaume wao hawana hizi shida zote, lakini bado maumbile yao ni madogo. Mara nyingi sana hiyo ni kasoro za kimaumbile, yaani mtu anakuwa anazaliwa ana kasoro kama hiyo, ni kama vile ulemavu tuseme.
Kama alivyo.
Yes, lakini ukiepuka hizi sababu basi itakusaidia. Mtu yeyote yule unatakiwa ukae, mtu ambaye una afya njema unatakiwa ukae kwenye jua dakika 40 kila siku. Lakini yule mtu ambaye afya yake ni mgogoro unatakiwa ukae kwenye jua angalau saa 1 hadi masaa 3 kila siku. Kwa sababu jua linapogusa kwenye ngozi yako linasaidia kubadilisha mafuta mabaya au rehemu zile cholesterol. Jua ikigusa kwenye ngozi yako linazigeuza zile kwa vitamin D, ambayo hii vitamin D inaenda kuboresha kinga yako ya mwili. Kinga yako ya mwili inapoboreka, uwezo wa mwili kuchoma sukari na mafuta ndani ya mwili wako unakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo utashangaa, utaona afya yako inaimarika na inastawi kabisa. Mtu yeyote ambaye watu wengi ambao wanaenda kupimwa na wanaambiwa na shida ya cholesterol, kuzidi kwa cholesterol ndani ya mwili, asilimia kubwa ni wale ambao hawaoti jua muda wa kutosha. Kabisa kabisa.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Jabili ni mnene sana, afu mkorofi. Hebu mwambie chochote bwana dokta. Mimi bwana, mimi kila ninapojaribu kumwambia bwana Jabili hata mazoezi na nini, kaoa juzi kati.
Na kitu kingine, watu ambao ni wanene wanasumbuliwa sana na stress. Yaani wanakuwa sana msongo wa mawazo, akili yao inakuwa haijatulia mara nyingi sana. Kwa hiyo uzito pia ndio maana kama ulivyosema hapo kwamba ni mkorofi, huenda pia hata hiyo uzito mkubwa pia kwa chanzo. Ndio maana tunashauri uwe na uzito ambao ni mzuri zaidi, kwa sababu pia unaona matatizo watu wengi sana ambao wanakuwa na msongo wa mawazo, asilimia kubwa pia watu ambao ni wanene wanakuwa na changamoto hiyo ya msongo wa mawazo. Lakini sio hiyo peke yake. Unapokuwa na uzito ambao sio rafiki, unakuwa kwenye hatari ya kupata shida ya pressure, kupata kisukari, kupata kiharusi, kushindwa kuhimili tendo la ndoa vizuri.
Sure.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana, magonjwa sio kuambukiza yanasababishwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo jitahidi uhakikishe na uzito wako mzuri, uzito ambao ni unafaa, ili uweze kuepuka haya madhara yote, na Mungu atakusaidia na afya yako itakuwa njema kabisa.
Kabisa kabisa.
Naam, naam.
Asante sana dokta. Somo la leo hatari. Somo la leo noma. Somo la leo tunasema tunajitibia tukiwa nyumbani, si ndio?
Nyumbani. Naam.
Asante dokta, tuendelee.
Adhabu za kuchapa viboko ziwepo kwenye vyuo. Adhabu za kuchapa viboko ziwepo kwenye vyuo. Wazazi wengi wa siku hizi, kila mtoto anapokosea, njia ambayo wanaitumia kuadhibu watoto ni kuwatukana. Yaani wazazi wengi sana sasa hivi, mtoto akikosea ni matusi. Sasa hiyo ni kosa kubwa sana. Kumbuka mtoto, mtu ambaye anamwamini namba moja ni mzazi. Sasa wewe mzazi unapomtukana mwanao, ukamwita mwanao mbwa, ukamwita mwanao paka, ukamwita mwanao si majina ya ajabu ajabu. Mzazi, mtoto anaamini mtu ambaye anamjua na anaamini maneno yake ni mzazi wake. Sasa wewe mzazi ukimwambia mtoto wako kwamba ni mjinga, halafu labda siku hiyo mtoto ameenda shule, kuta labda mwalimu ni shabiki wa Simba, halafu labda siku hiyo Simba imecheza na timu ya Dr. Grayson Babishomba FC, halafu Dr. Grayson Babishomba FC kaifunga Simba. Kwa labda siku hiyo mwalimu ana msongo wa mawazo kwa sababu timu yake imefungwa. Sasa na katoto kanakosea, naye anasema we mbwa. Sasa mtoto anaitwa mbwa nyumbani, anaitwa mbwa shuleni. Hiyo jambo, haya maneno yanaenda kumtengeneza na kumharibu mtoto.
Kwa mimi ni mbwa.
Mwisho siku anakuwa mbwa kweli, ndio wale unakuta anakuwa panyarodi, anaanza kung'ata watu usiku. Kwa hiyo mzazi, hata mtoto wako anapokosea hapo nyumbani, usimuonye au usimuelekeze kwa matusi. Ziko njia nyingine za kumwelekeza mtoto wako, lakini usimtukane. Na mtoto anapokosea mzazi, usimwambie mtoto umekosea. Utampunguzia kujiamini. Mtoto anapokosea mwambie hii njia ambayo umeitumia hapa sio njia sahihi.
Sio njia hii, yeah.
Yes, njia ambayo umeifanya hapa sio njia nzuri, rekebisha.
Sahihi.
Yes, lakini sio kumtukana matusi mtoto wako. Kumbuka mtoto wako anakuamini wewe mzazi kuliko mtu yoyote. Sasa ikiwa unapata maneno hasi kutoka kwako wewe mzazi, yatamwathiri mwanao kiasi kwamba anaweza kavuruga au akaharibu kabisa na afya yake kwa ujumla.
Mtu yoyote.
Ndio maana watoto wengi ambao wanatukana na wazazi wao, hata shuleni wao wanaenda kusindikiza wengine, ndio wale wanakuwa wa mwisho mwisho. Ndio maana sasa hivi naona pia tuna vijana wengi ambao wana comment sana matusi kwenye mitandao. Kati ya sababu ni kwamba walikuwa wanatukana sana wakiwa watoto wadogo utotoni.
Sure.
Kabisa kabisa.
Hiyo nalikubali na yaani nakubaliana naye asilimia kubwa sana. Discipline imekuwa ni ndogo sana. Na kitu kimoja dokta, juzi kuna mtu nilikuwa nimekaa naye, binti mmoja maeneo ya nyumbani kule Salasala. Akatokea yani sijui niseme ni binti yule kama na miaka 19 hivi, ana mtoto tena mwingine. Nikamwambia yule dada, umejifunza nini hapo? Oh, mtoto wake. Nikamwambia, huyo mwenyewe mama bado anahitaji malezi. Bado anahitaji kuangaliwa, bado anahitaji kuwa chini ya mtu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Alafu leo ana mtoto. Huyo mtoto wake unadhani kesho tutakuwa tuna kizazi gani?
Ni kweli kabisa. Inakuwa ni changamoto kabisa.
Inakuwa ni changamoto.
Ni kweli kabisa.
Hiyo mimi nataka nizungumzie deep sana.
Naam.
Juzi kati mwanangu mmoja anaitwa Timothy Ni blogger mkubwa tu Timothy Mlai aliposti clip moja ya maigizo. Kuna mshikaji kama vile mimi ameenda kuoa. Kwanza kwenda kuoa kule nini msela kwanza kavaa pensi ile namna gani na wauni, unajua zile. Anaambiwa sio chezesha fasta fasta shehe basi mimi nataka nicheze, unajua zile. Kwa hiyo watu wengi walichukulia clip kwamba jamaa anajua na nini, lakini nikauliza mnajua maana maigizo? Huyu jamaa anaigiza au vipi? Anaigiza kutoka dunia ipi? Dunia yetu. Ina maana kuna vijana ipo siku itafikia hivyo watu watakuwa hawana aiba. Watakuwa hawana adabu kwa maustazi, kwa mapadri, au sio bana? Sasa hawa wanatoka wapi watoto wa design hii?
Ni kweli kabisa. Na kibaya zaidi, unajua zamani mtoto binti kabla hajaolewa alikuwa anafundishwa, anaelekezwa,
Yani unakuwa tayari unaishakuwa mama kwamba unaelewa kwamba mimi nimeshafundishwa mafunzo haya, mimi nimeshakuwa baba, nimeshafundishwa vitu fulani, kwa hiyo ni rahisi kwenda kumtreat mtoto wangu, kutengeneza kizazi chenyewe. Kwa hiyo unakuta sasa hivi mtoto kama yule ambaye nilimuona juzi ana mtoto naye mdogo, kwanza pale ni single mother tayari.
Kabisa kabisa. I see.
Lakini sasa hivi wanawake wengi wanafurahia wengine kuwa single mother, wengine nataka tu mtoto. Sasa mtoto ana step zile stage za ukuaji, si ndio?
Ndio, ndio.
Anapokuwa mdogo ni malaika. Sijui kama umeelewa, yani kila mtu atampenda, utampenda na nini, mom, dad.
Kabisa kabisa.
Sasa kuna ile kipindi cha balehe, mtoto wako unaanza kubishana naye pale. Pale ndio baba anahitajikaga pale.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Yaani pale, yani kote kote, yani nyewe mtawini, lakini pale sasa.
Na changamoto nyingine ambayo imekuwa ikisababishwa na hii tabia, siku hizi wazazi wengi wanapozaa mtoto, katoto bado kadogo anakapeleka hizi shule za sio wanasema boarding. Katoto bado kadogo kanahitaji malezi ya wazazi.
Ya wazazi.
Lakini katoto kadogo nakapeleka kwenye shule za boarding kule, kakutana na watoto wengine ambao wametoka mazingira bado ni kadogo kanajifunza, kaenda kujirea kule kenyewe, sio jambo jema kabisa.
Yeah, tabia zingine. Yeah, man.
Ndio maana yes, kabisa kabisa.
Yeah, sio jambo jema. Sasa afadhali hata hiyo kidogo, kwa sababu unaweza kukutana na shule zingine wana mifumo, unajua wana mifumo fulani ambayo inaendana labda na dunia ya sasa hivi, si ndio? Nachozungumzia hapa ni wale labda single mother au single father. Yaani kuna muda mtoto anahitaji malezi ya mama na kuna muda anahitaji malezi ya watu wote wawili. Yaani kuna muda baba akisema, unajua sisi tumetokea maisha yale ya baba. Yaani ukisikia baba kaja.
Yes.
Umeona, lazima yaani mama akisema nakuja kumwambia baba yako. Sasa mtoto akikua asikile kauli, alafu wewe ni mama, kumbuka ni kiumbe dhaifu in nature. Au sio bana? Tena sana sana kwa sisi watoto wa kiume ndio unakuta ni rahisi sana kuharibika ambao tunalelewa na wazazi wa kike.
Kabisa.
Au vipi?
Unajua kwa mfano utafiti ambao tulifanya siku za nyuma hapa, tulikuwa tunaangalia nini chanzo cha vijana wengi, watoto wengi siku hizi kuwa wanaharibika, wanajikuta wameshaharibiwa vijana wengi hasa wa kiume. Tukagundua kati ya sababu ambayo inasababisha hilo jambo ni watoto wengi kuwa wanawekwa, wanaenda mtoto bado kadogo miaka 2 miaka 3 unaenda ukapeleka sijui wapi huko. Mnasema sijui boarding huko. Kule kaenda kukutana na watoto ambao wengine ambao wamekazidi umri, wamekazidi na akili.
Yeah.
Wanaenda kufundisha vitu vingine ambavyo ni vya ajabu ajabu.
Vya ajabu, wewe unakuwa hujui.
Kwa hiyo yes, hapo yani hapo hapa mchomoki.
Sawa.
Wazazi lazima ukae na mtoto wako umlee mwenyewe.
Sio wazazi, yani nachozungumzia hapa ni baba na mama.
Hiyo wazazi, yes. Mama.
Yaani mama leo utafurahi kwamba nimezaa, utalea, utafanyaje, lakini mtoto atapofikia ule umri wa barehe ule ndio wanapohitajika wazazi sasa wawili, kama ni wa kike wa kiume wawepo, kama ni wa kiume wa kike pia awepo pia.
Kabisa kabisa. Naam. Na kumekuwa na tabia sasa katika familia zetu za Kiafrika, unakuta labda mna vyumba viwili, halafu baba na mama mna chumba chenu, halafu na chumba cha watoto. Halafu mnapokea mgeni katoka si wapi huko, unamwambia akalale na watoto.
Unakuja kulala na watoto, unalala sebleni. Yaani unalala sebleni. Yaani huo ndio utaratibu upo kwangu.
Kwa hiyo pia na yenyewe
Unakuja bila taarifa, lala sebleni, mtoto wangu analala vivyo.
kabisa kabisa. Kati ya ukiwahoji watoto 10 ambao walifanyiwa vitendo vya ukatili, asilimia karibia 7 atakwambia kuna mgeni alikuja nyumbani akakaribishwa tukalala naye, ndo akawa chanzo cha matatizo.
Sawa. Nikaanza kuwa hivyo. Basi sawa dokta, tuendelee bwana somo letu.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa najaribu kugusia gusia tu hapo katika malezi ya kumuita mtoto mbwa, kumuita nini, na kweli atakuja kuwa mbwa koko na tutakuja kusumbuana mwisho wa siku.
Naam.
Tunachoka kuchoma vijana moto, tunachoka kuwaumiza, tunachoka kuibiwa, tunachoka kufanyaje kwa sababu tu hawapati malezi yale ambayo wanaostahili kupewa. Kwa hiyo kama ni mama, tafute baba mtoto, kae naye chini, mtoto alelewe malezi ya baba na mama. Yaani sometimes hofu inatujenga, si unajua?
Sana.
Simpe mtu uhuru kupitiliza.
Sana.
Tuendelee dokta.
Kumchukia ex wako ni hatari kwa afya ya figo na ini.
Kabisa, kumchukia kisi wako ni hatari kwa afya ya figo na ini. Unajua utafiti ambao mimi niliufanya Marekani na utafiti ambao niliufanya Australia na utafiti ambao niliufanya Sweden, nigundua watu wa kule na sisi huku tofauti yetu kubwa ni moja. Waafrika kinachofanya wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu, Waafrika wengi hawasamii waliowakosea, Waafrika wengi wana vinyongo, Waafrika wengi wana visasi, Waafrika wengi hawatakiani mema, Waafrika wengi hawapendi kusamia waliowakosea. Hii imekuwa ni chanzo au sababu ya magonjwa mengi kwa Waafrika wengi sana. Ndio maana wewe kama unaumwa ugonjwa wowote hapo nyumbani kwako, una pressure, unameza dawa za pressure lakini pressure haishuki, unaumwa kisukari, umetumia mainsulin lakini bado sukari haishuki, una shida ya moyo, una shida nyingi sana za kiafya, kwanza amua kusamehe waliokukosea. Hii ni tiba bora kuliko tiba zingine kabisa, kwa sababu watu wengi sana wana matatizo ya kiafya kwa sababu ya kutokusamehe watu ambao wamewakosea. Watu mnaishi kwa visasi, mnaishi kwa vinyongo, hamtaki kusamehe waliowakosea. Ni chanzo cha matatizo mengi sana ya kiafya kwa watu wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo na kama wewe kuna watu walikuumiza, walikutendea ubaya au walikukosea na hujawasamehe, mimi nakuhakikishia kabisa utaenda utaombewa na mashehe, utaombewa na machungaji, utaenda kwa manabii, utaenda hadi kuiji Maka na ugonjwa wako hautapona kwa sababu haujasamehe waliokukosea. Unapomsamehe mtu ambaye amekukosea, sio kwa faida ya yule uliyemsamehe, bali ni kwa faida yako mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sasa Waafrika huku, mjitahidi kwa mnasamehe, acha kuweka vitu moyoni, hivyo vitu vinakunyima amani na vinafanya afya yako iregee. Ndio maana watu wengi sana wanaoumwa hawa ni watu ambao wana vinyongo vinyongo, wana visasi, walitendewa ubaya mtu fulani, alafu akaweka moyoni yale mambo, ndio yanayotengeneza magonjwa mengi sana kwa watu. Kwa hiyo kama una shida yote ya kiafya, jitahidi kwanza asamehe waliokosea, alafu watangaze, hata kama wapo wafuate kabisa. Mwambie fulani, mimi ulinikosea lakini nimekusamehe. Hata kama hajaomba msamaha, mfuate, mwambie ulinikosea, mimi nimekusamehe. Kama ashakufa, wewe mwambie, sema tu mwenyewe hapo nyumbani, mwambie nime fulani bin fulani ulinikosea, nimekusamehe. Mungu utaona magonjwa yako yanakwisha kabisa. Ndio maana hata Mungu anasema usipowasamehe waliokukosea wewe, na yeye pia hawezi kukusamehe. Lengo ni Mungu anatufundisha kuwasamehe wale wote waliotukosea au waliotutendea ubaya, kwa sababu unapomsamehe aliyekukosea ni kwa faida yako wewe mwenyewe na sio faida ya yule ambaye amekukosea.
Kwenye kusamehe hapo dokta, mimi nakubaliana na wewe kabisa, kwa sababu hata mimi kwanza, unazifahamu athari za kutokusamehe?
Nyingi sana.
Athari za kutokusamehe, kwanza unakuwa hupendi kuona yule ambaye amekukera, si ndio, anafurahi.
Naam. Kabisa kabisa.
Haupendi kuona opportunity zinamfikia yule ambaye
Kosea.
aliyekukosea.
Kabisa.
Hata kama akifanya zuri lipi, hata kama akitembea juu ya maji, utaona kama hajui kuogelea. Yaani unakuwa ni mtu wa kucrash tu, kukosoa kosoa kwa sababu tu huyo mtu haumpendi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa kuna muda unabidi tu usamehe. Au sio bana?
Kabisa kabisa.
Mimi huwaga na staili yangu moja hivi, nani doctor, mtu aliyenikosea ninamwambia umenikosea mara ya kwanza, namwambia umenikosea mara ya pili, mara ya tatu nagundua kwamba mimi na wewe hatuendani.
Haina budi. Naam. Sawa sawa. Mweka pembeni.
Hatufanyaje?
Mweka pembeni.
Hatuendani. Kwa hiyo staili yako hiyo utaishi na Babi Shomba.
Sawa sawa.
Mimi sikuhitaji tena.
Sawa sawa.
Sio kwa maana mbaya, kwa maana tukikaa tutagombana, alafu tukigombana mimi binadamu na nyonga, nitakuzingua.
Kweli. Naam, naam. Hata kwenye vitabu vya dini sasa tunasoma vitabu vya dini, hata maneno ya Mungu yanasema pia mtu akikosea mara ya kwanza msamehe, mara ya pili muonye, mara ya tatu, lakini akiendelea basi mweke pembeni, afu endelee na maisha yako vizuri kabisa.
Mweke pembeni. Umeona? Kwa sasa tatizo huwa tunacheka na watu ambao hatuwapendi.
Sasa hiyo kidogo ni changamoto.
Unaanza baba Babi Shomba mwanangu sana.
Na mtu
Alafu ukitoka hapo unaona unanyong'onyea. Sasa Babi Shomba naye ana mazuri yake. Si unaona kama maclip yako anaenda, viongozi wana support nani.
kabisa kabisa.
Sasa mtu mwingine mbona unamposti posti ajui wala nini? Sasa ajui wewe unashindana na Tanzania wote. Unashindana Bongo FM wamempa nafasi. Au sio bana? Ina maana wao yani management haina akili mpaka wewe uende na akili zaidi yako, kwa sababu ni chuki ambayo haina maana yoyote kwenye maisha yako. Au vipi bwana?
Na
Hiyo naungana na wewe doctor.
kukosa upendo imekuwa changamoto sana kwa Afrika.
Yeah.
Tupende maana tuendelee sana Afrika sababu ya ni sio hii hatua ambayo tulionayo, sio pale tulipotakiwa tuwe.
Tunaendelea. Yeah. Sio tunatakiwa tuwe pale.
Na changamoto au kwa makwetu huku sababu ni sisi wenyewe watu. Unajua hamna hata viongozi wetu, hata viongozi wa Kiafrika tunawapa sana shida kutuongoza sisi wa Afrika. Yaani Afrika, kwa sababu Afrika ni watu ambao hawabebeki.
Kweli.
Na ndio maana unaona viongozi wengi wanatumia nguvu kubwa kusisitiza uzalendo, kwa sababu watu wetu wengi huku, angalia kwenye magari, mtu anakunywa maji chupa anatupa kwenye barabara, kwa sababu anajua wapo wafagiaji. Mtu ananunua, anakula mua, yale maganda anatupa barabarani.
Yaani unaona kabisa wapo.
Anajua kwa wafagiaji hapo. Yaani unashindwa kuanza na kuna dustbin kwenye gari
Kabisa kabisa. Lakini pia Waafrika kidogo imekuwa ni changamoto kwa kweli. Uzalendo kidogo ni changamoto kwetu sisi. Kwa sababu tumetembea nchi mbalimbali, kwa kweli ukifika kule unaona watu wanavyopenda nchi yao, unaona watu wanavyosupport serikali zao, wako pamoja na viongozi wao. Kwa kweli inafurahisha, lakini kuja kwetu kidogo inahuzunisha sana.
Nilisoma kitabu kimoja cha Mheshimiwa Eric Shigongo, pamoja na kwamba ni mheshimiwa lakini bado ni mwandishi ambaye mimi kwangu ni number one.
Naam.
Na nimesoma vitabu vyake vingi sana na makala yake. Alisema nchi kama Marekani ilitengeneza mifumo ya kwanza nchi kama nchi na wananchi wanaamini wenyewe ni taifa tajiri. Kwa hiyo hata ukimkuta maskini anakuambia sisi ni matajiri. Au sio bana?
Sawa sawa.
Sio kwamba eti maskini hawapo ambao tunawazidi sisi, lakini ile system yao ya taifa nchi inaamini kwamba wao ni matajiri kwa hadi wananchi. Na sisi tunaamini kwamba sisi ni watu bwana tunaomba.
Kabisa kabisa.
Unajua zile. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi hatunaga tu, hata fursa tunakuwa tuzioni sometimes.
Naona eh?
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Tuendelee doctor.
Naam. Sasa kuna baadhi ya mambo kama sehemu ya pili, tuangalie jinsi ya kuweza kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya ukiwa hapo nyumbani kwako. Nisema tutafundisha jinsi ya kuweza kutibu maumivu ya kichwa bila kutumia dawa yoyote. Kwa sababu watu wengi wamekuwa anakuta labda uko safarini au uko mahali ambako hakuna kituo cha afya karibu, halafu labda umepata shida ya kiafya, unahitaji kujihudumia mwenyewe hapo. Sasa nini ufanye sasa ili uweze kukaa sawa kabisa? Sasa kwa mtu yoyote ikitokea unasumbuliwa na kichwa, na mara nyingi sana labda kichwa, kwa sababu asilimia kubwa ya maumivu haya ya kichwa au shida ya kuumwa na kichwa mara nyingi sana husababisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, pressure kutokuwa sawa, lakini jambo la pili, msongo wa mawazo. Ndio mara nyingi sana watu wenye shida kama hii ndio ambao wanapata hili changamoto. Sasa ikitokea umepata maumivu ya kichwa, fanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, oga maji ya kawaida tu. Chukua maji oga. Niseme chukua maji oga, maji yoyote tu ambako nyumbani hapo. Chukua maji kisha oga. Baada ya kumaliza kuoga yale maji, bana pua yako, bana tundu lako la pua moja kwa sekunde 30. Halafu liachie, bana tundu lingine la pua kwa sekunde 30. Yaani ukiwa na maumivu ya kichwa au ukiwa unaumwa na kichwa, jambo la kufanya ili upone hayo maumivu ya kichwa ndani ya dakika 5, ziba tundu la pua moja kwa sekunde 30 huku umefumba mdomo. Halafu ziba tundu la pua lingine tena kwa sekunde 30. Halafu ziba tena tundu lingine la pua kwa sekunde 30. Yaani kila upande sekunde 30 30 mara 10. Unaziba tundu la pua la kushoto kwa sekunde 30, unaachia. Unaziba tundu la pua la kulia kwa sekunde 30, unaachia. Unaziba tundu la pua la kushoto sekunde 30, unahamia kulia, unafanya hivyo kila upande mara 10. Unafanya hili zoezi ukiwa umefumba mdomo. Ukifanya mara 10 kila upande, utaona maumivu ya kichwa yamepoa, yameondoka kabisa. Na kama ulikuwa yale maumivu ya kichwa yamekupelekea upate shida ya uchovu, basi tafuta sehemu ambayo ina hewa nzuri, pumzika. Ukifanya hivyo itakusaidia, ukiamka uchovu utakuwa umeisha, maumivu ya kichwa yatakuwa yamepona kabisa. Hii ni namna bora na rahisi kabisa ya kutuliza maumivu ya kichwa kwa haraka sana na kwa namna ambayo ni sahihi zaidi. Kwa sababu inakuwa haina madhara yote, lakini pia haina gharama unafanya hapo nyumbani kwako.
Okay. Sasa.
Kwa hiyo unaziba tundu lako la pua moja kwa sekunde 30 na kidole, halafu unaachia, unaziba tundu lingine la pua pia kwa sekunde 30, unaziba tundu lingine kila upande, kila tundu la pua unaliziba kwa dakika, kwa sekunde 30 mara 10 kila upande.
Mara 10 kila upande, mara 20 hapo.
Yes, ukifanya hivyo ndani ya dakika 5 tutakuwa umepona na Mungu atakusaidia, maisha yako yatakuwa mazuri kabisa. Hiyo ni namna kutibu maumivu ya kichwa hapo nyumbani. Lakini sasa niongelee ugonjwa wa kisukari. Kwanza kisukari imegawanyika sehemu kubwa mbili au tatu. Kisukari aina ya kwanza tunasema ni kasoro za kimaumbile. Yaani huyu, unajua kawaida kwenye mwili wa binadamu kuna kiungo ambacho hiki kiungo kinaitwa kongosho, ambapo kongosho hii huwa inazalisha homoni ya insulin, ambayo hii homoni ya insulin ndio huwa inahusika na kudhibiti sukari ndani ya mwili. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na kasoro za kimaumbile, yani kongosho zao zinakuwa hazifanyi kazi kabisa, hazizalishi insulin kabisa. Hii tunasema ni kisukari aina ya kwanza au kisukari type 1. Sasa kwa mtu ambaye ana kisukari type 1 huyu kidogo kwa kuwa ni kama ulemavu, huyu kidogo ataishi tu kwa kutumia zile insulin atakazokuwa anapewa kwenye vituo vya afya. Hiyo ndio njia ambayo anaitumia. Lakini kuna kisukari aina ya pili, ambayo kisukari aina ya pili hii husababishwa kwa miaka ya nyuma ilikuwa inawapata watu kuanzia miaka 30 na kwenda mbele. Lakini sasa hivi kulingana na mtindo wa maisha wa sasa hivi kidogo unakuta hata kijana na miaka 30 kushuka chini, na miaka 25, 24, 20 ana shida ya kisukari, jambo ambalo sio la kawaida, lakini kwa sababu ya mabadiliko na maisha ya kisasa haya ndio imekuwa ndio sababu ya haya matatizo.
Sasa hii kisukari aina ya pili na yenyewe pia ukiwa nayo ukiipata, cha kwanza lazima ujue kwanza imesababishwa na nini. Kama wewe ni mnene sana, basi unatakiwa upunguze uzito. Kama labda wewe ni mnene sana alafu umeambiwa na kisukari, basi unatakiwa cha kwanza upunguze uzito. Kuna kisukari aina ya tatu ambayo hii huwa inawapata zaidi wanawake wanapokuwa wajawazito. Kuna baadhi ya wanawake wanapokuwa wajawazito, kwa sababu ya mabadiliko ya mifumo ya homoni, huwa wanapata kisukari, tunasema kisukari aina ya tatu. Hii kisukari aina ya tatu ambayo inawapata wanawake wajawazito inaweza ikapona kwa kula viazi vitamu tu peke yake. Kwa hiyo mwanamke ambaye utapimwa ukaambiwa na kisukari aina ya tatu, unatakiwa ule viazi kwa wingi, viazi vitamu, vipike tu vizuri tu kawaida. Kula vile viazi vitamu kwa wiki moja, utakuwa umepona kabisa hiyo kisukari aina ya tatu au type 3 au type 3. Lakini yes, kwa mtu ambaye kidogo ile aina ya kwanza ile kama nilivyosema ile kidogo kwa sababu inakuwa ni kama ulemavu, kiungo kongosho inakuwa haifanyi kazi kabisa. Kwa hiyo yule ataendelea kufuata ushauri ambao anapewa na wataalamu wa afya. Kabla sijaja jinsi ya kuitibu sasa kisukari aina ya pili, niongelee baadhi ya visababishi ambavyo vinasababisha ili tuende pamoja. Baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha hii kisukari aina ya pili ambayo sasa hivi ndio inasumbua, hasa katika nchi za Afrika ndio inasumbua sumbua sana. Inasumbua watu wengi sana. Kati ya vitu ambavyo vinasababisha ni matumizi ya hizi bidhaa zilizotengenezwa viwandani. Namaanisha soda za viwandani, namaanisha juisi za viwandani au bidhaa zote ambazo zimepitia kwenye viwanda, kidogo vinakuwa ni changamoto unapokuwa unavitumia kwa muda mrefu. Lakini pia matumizi ya sukari, watu ambao wanakunywa pombe, watu ambao wanavuta sigara, hasa mtindo wa maisha ule ambao sio salama, watu ambao mnalala muda kidogo kidogo ni changamoto, watu ambao mna msongo wa mawazo. Na huu msongo wa mawazo umekuwa na sababu, umekuwa na athari pia hata kwa wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wanahangaika kupata ujauzito kwa muda mrefu na hawafanikiwi kwa sababu hawafanikiwi, lakini hawaelewi shida nini. Mtu anapimwa anajikuta yuko vizuri kabisa, lakini pia anatafuta mtoto bado hapati. Anajiuliza shida ni nini? Kati ya kitu kinachopelekea hili tatizo ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo una uwezo mkubwa kabisa wa kufanya mwanamke akashindwa kubeba ujauzito kabisa. Kwa hiyo kama una msongo wa mawazo pia jitahidi kuepuka, jitahidi kutafuta, ukiwa na tatizo lolote, jitahidi kutafuta suluhisho zaidi ya tatizo lako, lakini sio kuliwazia tatizo. Sasa jinsi ya kutibu hiyo kisukari aina ya pili. Kisukari aina ya pili jinsi ya kuitibu ni rahisi sana. Kama nilivyosema, tutatibu kwa kutumia maji. Haya matibabu kwa kutumia maji hujulikana zaidi kama water therapy. Na hii njia ya kutibu magonjwa kwa kutumia maji, unaweza kutibu magonjwa zaidi ya 60 kwa kutumia maji tu peke yake. Maji ambayo uko nayo hapo nyumbani, hauyaongezei kitu wala hauyapunguzii kitu. Kwa sababu maji yamekuwa na faida kubwa sana kwa afya ya binadamu, kwa sababu najua kwenye mwili wa binadamu asilimia 94 ya damu ya mwanadamu ni maji. Asilimia 80, zaidi ya 80 ya ubongo wako ni maji. Asilimia 70 ya mwili wako ni maji. Sasa kumbuka, kama ni hivyo, ina maana hata utendaji kazi wako wa ubongo unategemea pia kiwango cha maji ambacho wewe mhusika unakunywa. Lakini pia kama nilivyosema, asilimia 94 ya damu yako ni maji. Kwa hiyo pia ubora wa damu yako inategemeana na kiwango cha maji ambacho unakunywa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wanapata matatizo ya pressure, kati ya sababu ambayo inapelekea ni watu ambao wanakuwa hawanywi maji ya kutosha. Ingawa kuna mtu mwingine labda anafanya kazi ofisini, anajua akinywa maji mengi atakojoa mara kwa mara, kwa hiyo itakuwa kama usumbufu. Njia rahisi ya kuweza kusaidia hapo nyumbani, unywe maji mengi lakini pia usipate shida ya kukojoa mara kwa mara. Unatakiwa kwa mfano labda utakunywa maji labda lita 2 kwa siku. Cha kufanya usinywe maji yote lita 2 kwa wakati mmoja, hapana. Cha kufanya yale maji lita 2 usinywe yote ukabugia kwa wakati mmoja. Bali chukua, weka kwenye chombo yale maji yako, halafu kunywa kidogo kidogo. Kunywa kidogo kidogo siku nzima, kunywa kidogo kidogo. Ukiwa unakunywa hivi haiwezi kusumbua kunywa mara kwa mara. Ingawa pia saa ya maji unatakiwa uyanywe zaidi, asilimia kubwa ya maji unywe kabla ya saa 10, kwa sababu ukinywa pia usiku muda umeenda sana, kunywa maji jioni sana au usiku itakupelekea inaweza ikasababisha usiku unakojoa sana. Kwa hiyo ikawa changamoto kwako. Kwa hiyo jitahidi asilimia kubwa ya maji yako uyanywe kabla ya saa 10 jioni kuanzia asubuhi hapo. Kwa hiyo njia ambayo itakusaidia unywe maji mengi bila kukojoa mara kwa mara, unywe maji kidogo kidogo kila wakati, lakini unywe kidogo kidogo, usinywe yote mkupuo, hapana. Kwa sababu pia unapokunywa maji mengi kupita kiasi pia na yenyewe pia inakuwa sio salama sana kwa afya yako, kwa sababu huwa inachosha mwili au inachosha figo pia kwa ujumla, kwa sababu unajua kazi ya figo kwenye mwili wa binadamu ni kuhakikisha kila kitu kipo katika uwiano sawa ndani ya mwili wako. Sasa itakapotokea kitu kimoja kimezidi, inaweza ikawa ni changamoto. Ndio maana pia hata watu unasisitiza, kwa mfano Kuna baadhi ya siku hizi chumvi zimekuwa zina changamoto kwa watu, lakini kati ya sababu ambayo inasababisha chumvi ilete madhara badala ya kuleta faida ni pale unapokuwa unakunywa chumvi, unatumia chumvi nyingi kwenye vyakula vyako halafu haunywi maji. Figo inashindwa kuiondoa ile chumvi kwenye mwili wako, ndio inayokupelekea unapata shida nyingi sana za kiafya. Kwa hiyo jitahidi, 94% ya damu yako ni maji. Kumbuka damu inaposafiri ndani ya mwili wako, damu inapeleka oksijeni, damu inapeleka virutubisho, damu inaondoa uchafu. Kwa hiyo naona endapo damu yako itakuwa ina upungufu, basi mambo mengi sana kwenye mwili wako yanaweza yasiende vizuri. Sasa ukiwa wewe ambaye una shida ya ugonjwa wa kisukari, hii njia itumiwe pia na mtu ambaye ana shida ya uzito, kwa sababu pia unaweza kupunguza uzito wako huo kwa kutumia maji tu peke yake, isipokuwa na katika formula maalum ambayo nitakupa hapa. Kwa mtu ambaye ana shida ya ugonjwa wa kisukari au anataka kupunguza uzito, unatakiwa kila unapoamka asubuhi unywe maji glasi 4. Kila unapoamka asubuhi. Haya maji utakunywa kabla ya kupiga mswaki, utakunywa kabla ya kunawa uso. Ukiamka tu pap, jambo la kwanza, kunywa maji glasi 4 kila unapoamka. Hii inasaidia pia watu ambao wanaamka wana uchovu wa asubuhi. Hii imekuwa ni tiba bora ambayo imeonyesha matokeo mazuri kabisa, kwa sababu hata kwa watu ambao wana shida ya uzito, kwa sababu maji yana oxygen. Oxygen ile huwa inasaidia kupunguza mafuta na sukari. Kwa hiyo pia ni msaada mkubwa pia kwa watu ambao ni wazito au ambao ni wanene au wana uzito mkubwa. Kwa hiyo itumie hii njia kila unapoamka asubuhi, kunywa maji glasi 4. Lakini pia masaa mawili baada ya kuwa umekula chakula, basi jitahidi kunywa maji ili usaidie mwili wako kurejesha yale maji ambayo yatakuwa yamekauka au yamepungua kwa sababu ya ule mchakato wa kusaga chakula ndani ya mwili wako. Kwa hiyo jitahidi ukitumia hii njia itakusaidia kabisa na utaona mambo yako inakaa vizuri kabisa. Lakini sio hiyo tu, hata kwa mtu ambaye ana shida ya gesi tumboni, hii njia pia inasaidia. Mtu ambaye ana shida ya kifua kikuu TB, haya maji yamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kutibu haya matatizo. Kwa hiyo jitahidi unywe maji ili uweze kwa utaratibu huu itakusaidia kuwa na afya njema na kuepuka haya magonjwa. Hata kwa mtu ambaye ana shida ya pressure pia unaweza ukaitumia hii njia, na kizuri zaidi inafanya kazi kwa pressure kushuka na pressure kupanda. Kwa hiyo zingatia, utaona inakusaidia kabisa. Mungu atakusaidia, utaona afya yako inakaa vizuri kabisa. Ingawa pia kuna makala ambazo nimeziandika, ambazo hizi makala nimeziandika, ndani ya hizo makala nimeandika mtu anywe maji kiasi gani kulingana na uzito wako. Yaani nimekuwekea mtu mwenye uzito huu kunywa maji kiasi hiki, mtu mwenye uzito huu kunywa maji kiasi hiki, mtu mwenye kilo hizi kunywa maji kiwango hiki kwa siku, ili kusaidie uweze kujitibia magonjwa mbalimbali hapo nyumbani kwako. Lakini sio hilo tu, pia nimekuandikia mambo 23 ambayo unatakiwa uyafanye ili usiumwe kabisa kwenye maisha yako yote. Mambo ambayo unatakiwa uyafanye, mambo 23 ili usiumwe kabisa. Lakini sio hilo tu, ndani ya hizi makala pia nimekuwekea jinsi ya kutibu magonjwa mbalimbali ukiwa hapo nyumbani, jinsi ya kutibu magonjwa ya kansa, vidonda vya tumbo, magonjwa ya kifua, magonjwa ya maumivu ya magoti, msongo wa mawazo, matatizo mbalimbali ya kiafya, jinsi ya kuweza kuyatibu hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo ukizipata hizi makala itakusaidia, utakuwa kama vile sasa una hospitali, utakuwa unasoma. Ukiwa na tatizo fulani, una shida hii, unasoma pale cha kufanya, unafanya kama nilivyokuelekeza na unapona kabisa. Na kwa wale ambao wanachukua asali kwetu, ile asali maalum ambayo inapatikana kwetu, basi unapoichukua hizi makala pia zinakuwa ziko ndani mle. Ingawa pia unaweza kuzipata pia peke yake. Yes, nitaja namba yangu ya simu hapo baadaye, basi utanitafuta halafu utaweza kuipata kwa namna rahisi.
Nadhani kulingana na time yetu imekata.
Naam.
Au vipi, ungetutajia kabisa na namba tukiagana tunaagana mazima, maana Rodrick kashafika hapa, mzee wa masiasa kutuelekeza machimbo tofauti tofauti ya China, Kariakoo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Leo na story more sana doctor.
Naam. Sawa sawa. Sasa kwa mawasiliano au namba ya simu, lakini hii namba naomba usitume message ya kawaida kidogo, kwa sababu muda wa kuchat kidogo kawaida naweza nisiwe nao, naweza nikachelewa kujibu. Kwa hiyo naomba tuma message WhatsApp au piga moja kwa moja. Kutuma message WhatsApp ni vizuri zaidi, lakini kama una simu kubwa basi, kama una simu kubwa ya WhatsApp basi piga simu moja kwa moja, ambayo namba hii ni 0794 396 395.
Okay.
0794 396 395. Kumbuka, usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula.
Kama chakula.
Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.
Inawezekana. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako, au vipi bana?
Ni maamuzi yako.
Dr. Babishomba huyo hapa tushamalizana naye, au sio bana? Kwa hiyo Dr. leo pilau tunakulaje? Amali unaweza kushangaa Dr. wiki ijayo kwamba kula pilau kwa sana, naongeza kitambi, nguvu za kiume, Yani kwenye pilau hapo limekaaje leo?
Hauwezi kupata, unajua hata hivi vyakula ambavyo tunasema ni vyakula hatari, sio kwamba ukila mara moja kwamba utaweza kupata yale madhara pale.
Kwa hata kuku sio mara moja.
Hata ukila kwa mfano upo kwenye harusi, amepikwa kuku wa kisasa, Usikae na njaa.
Kula.
Hiyo mara moja tu haiwezi kuleta shida kubwa sana. Isipokuwa matatizo ni pale unapokula mara kwa mara unapoleta tatizo.
Kila siku, kila siku, kila siku. Na sasa tunapenda uswazi food wale miguu miguu, vichwa nini? Ni wale wale.
Sasa hiyo miguu si kuku, haiwezekani eti yale madawa ya kuku yanaishia kwenye kichwa asije kwenye miguu. Tena mnakula sio tumbo au ndio hatari zaidi.
Asante dokta. Asante dokta bwana. Babi Shomba huyo hapo akiwa na sign out. Neno lolote la mwisho la kutuachia wiki hii vijana wako?
Sawa sawa. Neno la mwisho la kuwapa ni kwamba ndugu zangu, tujitahidi kufuata kanuni za afya, kwa sababu unajua ukishaumwa au ukishakuwa na changamoto ya kiafya, kila kitu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako kinasimama. Mtaji wako wa kwanza ni afya yako. Hata kama umeajiriwa, lakini unaona hiyo kazi yako inahatarisha afya yako, ni bora uiache hiyo kazi mapema. Kwa sababu unaweza ukawa upo kwenye ajira. Mimi kuna story moja amenihadisia kijana mmoja hapa. Kulingana na kazi alikuwa anafanya, kidogo amepata changamoto za kiafya ambazo zimesababisha ile hela alikuwa analipa kwenye kazi hata isitoshe kwenye kumtibia.
Sawa.
Kwa hiyo unapofanya kazi, zingatia usalama wako kwanza na afya yako kwanza. Lakini pia wanaume bwana, jamani, wanaume tujitahidi kwenye kura jamani. Ndugu zetu tunajisahau sana wanaume siku hizi, tuko busy na majukumu. Sawa, majukumu ni muhimu, lakini pia tusahau kujenga afya yetu. Kumbuka mtaji wako wa kwanza ni afya.
Ni afya yako wewe mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Dr. Babi Shomba, asante sana. Tuchekiane wiki ijayo.
Asante.
Heshima kazi.